Hii ni Clouds Habari, mimi ni Harris Kapiga, karibu katika habari kimataifa. Wakazi katika kitongoji cha El Cajon jijini California, Marekani wameandamana kupinga mauaji ya watu wenye asili ya Afrika. Na jeshi la India limeanza operation kudhibiti vikundi vya kigaidi vinavyopangwa na vikosi vya jeshi la nchi ya Pakistan. Godfrey Kusolo yeye anakuja na taarifa zaidi.
Umati wa watu wamekusanyika na kufanya maandamano katika kitongoji cha jiji la California cha El Cajon nchini Marekani kupinga mauaji ya watu wenye asili ya Afrika baada ya raia wa Uganda Alfred Olango kuuawa huku FBI ikiahidi kuchunguza kifo chake. Kwa mujibu wa mashuhuda, polisi walimfyatulia risasi kadhaa mkimbizi huyo kutoka Uganda baada ya dada yake kuita idara ya polisi na kueleza kaka yake alikuwa kachanganyikiwa. Polisi katika jimbo hilo wamejitetea, wanadai umempiga risasi Mganda huyo baada ya kutoa kifaa chenye ncha kali mfukoni na kuelekezea maafisa hao ambao wamebaini ilikuwa ni sigara tu ya kisasa. Jeshi la India nalo limesema tayari limeanza kutekeleza operesheni ya kuangamiza vikundi vyote vinavyotuhumiwa kwa ugaidi kwenye eneo lake la mpaka na Pakistani mjini Kashmir. Mkurugenzi mkuu wa operesheni za jeshi la India amesema dhamira yao ni kujilinda na mashambulio yanayopangwa na vikosi vya jeshi la Pakistan. India inatupia lawama Pakistani kwa mauaji ya wanajeshi wake 18 mapema mwezi huu kwa shambulio ambalo Pakistani imepinga kuhusika. Na watoto zaidi ya 200 eneo la Darfur nchini Sudani ni miongoni mwa watu waliofariki dunia kwa kuuawa kwa silaha za kemikali kwa mujibu wa shirika la kimataifa la haki za binadamu Amnesty International kuanzia Januari mwaka huu. Mkurugenzi wa utafiti wa Amnesty Tirana Hassan amesema uchunguzi wa miezi 8 umefichua Sudani ilitumia mbinu za kuteketeza kila kitu, kubaka watu, kuua na kurusha mabomu.